Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii video yatuonesha ndani ya chumba alichozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si nyepesi mtu kupata nafasi ya kuingia kwenye chumba kama hiki. Hapa ni kwenye raudha, halafu kuna mlango ukiingilia katika chumba ambacho kwamba ndicho kinachokaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawaida ukienda Madina kumzuru Mtume unamsalimia kwa nje ya mlango wa kuelekea kwenye kibla katika kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini si ndani. Lakini hawa wamepata bahati ya kuingia ndani kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndani huwa ni mtu maalumu mwenye funguo ya raudha ya kuingia ndani katika kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imejengwa kwanza, ile chumba chake kimejengwa kwa bloki nyeusi pembe nne, halafu ikajengwa tena nje kwa ukuta mwingine ambao kwamba uko na pembe tano ili isifanane na Al-Kaaba. Kwa hiyo kuna kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani, kuna kaburi ya Sayyidina Abubakar Siddiq, kuna kaburi ya Sayyidina Umar bin Khattab. Kisha ikazungukwa na bloki nyeusi ambazo kwamba zimetengeneza pembe nne. Halafu baada ya ukuta huo ukajengwa ukuta mwingine ambao kwamba umejengwa kwa pembe tano, yani imejengwa pembe pembe pembe, halafu kule mbele kumetokeza mbele hivi kama mfano wa pembe tatu zilizounganishwa ikawa ni pembe tano. Hawa wanaoshumu kitambara, pazia iliyowekwa katika ukuta huu wa pembe tano ambao kwamba ni ukuta wa pili katika kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo hapa ni pahala karibu karibu sana katika sehemu ambapo kwamba ni kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiki kitambara kina baraka na kimejaa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dhauku na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona watu wanasikia raha kukishika, wanasikia raha kukishumu kwa ajili ya mahaba na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa sehemu si ndani zaidi kwenye kaburi ya Mtume Muhammad hakuna mtu ameweza kufika isipokuwa zama moja. Kuna mmoja ndio alipata bahati ya kuenda kujenga ukuta ulioanguka katika chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba ni rumu wa Mama Aisha. Nasema alipoingia alisikia harufu ilikuwa mzuri sana, na hiyo harufu ndo hata watu wanaoingia ndani wanasikia dhauku na harufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo hawa wanashumu kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile mtu kumshumu mzazi wake, kama vile mtu kumshumu mzazi wake na kumshumu kipenzi chake. Ndo hawa wanashumu kwa dhauku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na piga pambaja sehemu ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa. Na pia yule mmoja akapiga sijda shukri kwa kuwa amepata nafasi ya kwenda kuingia ndani kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio sehemu ambapo kwamba hapa ndani tu Mtume sema baina qabri, baina hijri wa baina qabri wa mimbari rawdhat min riyadhil janna, au baina hijri wa mimbari rawdhat min riyadhil janna, kwamba hapa ndo raudha, hapa ndo peponi. Hiki ni kipande katika kipande cha pepo. Mwenyezi Mungu atupe nafasi na sisi kwenda kumzuru Mtume Muhammad, na atupe na sisi nafasi ya kuweza kuingia ndani hapa katika raudha, katika hijri, chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu alozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuingie tupate nuru na mapenzi na harufu mzuri iliyozunguka kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.